Wewe mwenye vinywele vya mkunjo, mbona unatoa macho au hujanielewa? Nimesema hivi, naenda mahakamani, kesi ikinishinda napiga mnada kampuni na nyewe wenyewe naweza nikawapiga mnada, au mtafute kwa kwenda nyewe vimburunge.
Sisi vimburunge?
Yaani anatuita sisi vimburunge?
Mimi kwa upande wangu sio kimburunge. Ni matusi hayo.
Hata mimi kwa kweli sio kimburunge.
Anatuchukuliaje huyu?
Na lazima afilisike. Eti lazima afilisike? Kufilisika ya nyoko. Kama unasubiri ZUWENA kufilisika, utasubiri sana mbwa wewe. ZUWENA mimi sifilisiki leo wala kesho. Sasa mme wangu, kama umefungua kesi mahakamani, sitabidi utafute wakili ambaye ana uwezo wa kwenda kuisimamia hiyo kesi.
Da, yani kwanza ulivyotaja mambo ya mawakili umefanya nimkumbuke mke wangu mama wawili. Alikuwa wakili kiboko hapa mtaani, hakuna aliyemgusa. Alikuwa ni noma, gwiji huyo.
Ushaanza hivyo mambo yako. Sasa ulikuwa unataka na mimi niwe wakili?
Hapana mke wangu, hizo ni kumbukumbu tu. Sasa usihofu kuhusu wakili mke wangu. Tuna kijana wetu anaitwa Josefu. Huyu ni wakili wa kujitegemea. Huyu naye ni gwiji, amesoma kama mama yake.
Kama ndo hivyo sawa mume wangu.
Ndiyo, nitamuita Josefu aje asimamie hii kesi.
Ingia, mlango upo wazi.
Ah, James mwanangu, karibu sana mwanangu. Asante sana baba, leo nimewamisi, nimeona ni bora nikutembelee babangu.
Karibu sana mwanangu, dume langu la nguvu, James.
Mke wangu, nilikueleza nina watoto wawili, James na Joseph, ambao ni mapacha. Na hao watoto walitengana muda mrefu na hisi hao wenyewe hawajuani. Josefu nilimpeleka nchi za nje akiwa mdogo tu kwenda kusoma, na huyu alibaki hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo huyu ndo James?
Ya, huyu ndo James. Josefu ndo huyo ambaye nilikwambia kwamba ni wakili.
Sawa, karibu sana James. Mimi ndo mama yenu wa kambo.
Asanteni sana, nimekaribia.
Mme wangu, ngoja basi niende nikampikie mgeni. Alikuja hapa kakako Mpemba, amesema amepata mchumba, anataka aoe. Hii kweli amepata mchumba? Lakini amepata wapi huyo mchumba jamani? Yasije yakatokea ya kaka Adamu na ZUWENA tena. Nimemuuliza yote hayo, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba huyo mwanamke ni mwanamke mzuri, ana tabia nzuri, hana matatizo yoyote, si kama ZUWENA. Maana mimi mwenzako mama, moyo wangu umejaa mashaka na hofu, yasije yakaja kutokea tena yale ya ZUWENA. Napenda sana kakaangu aoe kwa sababu umri umeenda, ameshakuwa mtu mzima, anatakiwa awe na familia yake sasa. Lakini sitaki aje kuchagua mwanamke ambaye ana tabia kama za ZUWENA. Tumuombee tu apate mwanamke mstaarabu, maana sasa hivi dunia imebadilika sana. Tena tumwambie amlete kabisa huyo mwanamke wake hapa nyumbani ili tumuone, maana micharuko inaonekana tu kwa sura. Sabra mwanangu, sura tu peke yake haiwezi kadefine tabia ya mtu. Itabidi tu aishi naye ili ajue tabia zake ni zipi. Akiona ni mwanamke ambaye ni mcharuko, atamwacha. Basi tuzidi kumwombea tu apate mwanamke mwema, kwa sababu hata ZUWENA mwenyewe alianza na sura ya kiupole, lakini mbele ya safari amekuja kubadilika. Ndio maana nakwambia mwanangu, sura peke yake haiwezi katabili tabia za mtu. Tumwombee tu Mpemba apate mwanamke mwelevu. Amina.
Kichuna, kwa nini unashindwa kumsahau Mpemba na ukanikabidhi mie moyo wako? Kichuna, mimi nakupenda.
We babu, mbona unielewi? Nimekwambia mimi sio kwamba namwaza sana Mpemba akilini mwangu, lakini ninachokiwaza, nawezaje kuolewa na wewe wakati mke wako ni mcharuko?
Kichuna, yule mwanamke asikupe shida, mimi namuacha yule na kuoa wewe.
Yule si Kichuna yule. Kweli ni Kichuna? Bado yupo na yule babu. Kweli nimeamini Kichuna hakuwa na moyo wa kuolewa na mie. Anyway, ngoja nimwache kwa kuwa nimepata mke wa kuoa sasa, sina shida naye. Sawa meneja, sisi tumekuelewa. Kwa sababu unataka kuuza kampuni na kampuni ni ya kwako, hatuwezi kukusimamia kwenye maamuzi yako. Sisi ni wafanyakazi tu, lakini pia tunataka kujua kiongozi wetu yuko wapi, maana ni siku ya tatu hii hatujamuona hapa kazini.
Kiongozi wenu amekuwa kibenteni wangu.
Kibenteni?
Ndo kinini hicho? Kibenteni ndo nini?
Ndo hivyo.
Mwanangu, kampuni tunadai milioni 200 na kesi tayari nishaipeleka mahakamani. Ndio nilikuwa nazungumza na mama yako hapa, kama inawezekana nimuite pacha wako Josefu aende akasimamia hiyo kesi. Sawa baba, kwa sababu Josefu yupo vizuri kwenye masuala ya sheria, muite aje asimamie hiyo kesi. Milioni 200 ni nyingi sana. Karibu, ingia, mlango upo wazi huo. He, Josefu mwanangu, tulikuwa tunakutaja sasa hivi hapa. Imekuwa bahati leo mmekutana. Karibu. Asante sana baba. Huyu ndo Josefu pacha wangu.